Leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 25, Mahakama Kuu masijara ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inatoa uamuzi wake kuhusiana na maombi madogo ambayo yaliletwa na mteja wetu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye alikuwa anapinga uamuzi wa mahakama ya Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam Muhini, ambayo ilisema kwamba inatoa ruhusa kwa upande wa jamhuri katika ile kesi ya kuchapisha habari za uongo katika ile sheria ya makosa ya mtandao, kwamba mashahidi wa jamhuri ambao si askari watoe ushahidi wao kwa kificho, kwa kuweza kufichwa utambulisho wao na nyaraka ambazo zinawatambulisha kuweza kufichwa majina yao. Sasa mahakama leo imetoa uamuzi kwa sababu mteja wetu Tundu Lissu alikuwa anapinga jinsi amri ambavyo ilivyotoka na jinsi ambavyo inahatarisha haki yake ya kusikilizwa na kupata mashtaka kuendeshwa kwa njia ambayo ni ya haki, kwamba pande zote zinakuwa zi sawa mbele ya sheria na ana haki ya kuweza kuwaona na kuwahoji kikamilifu wale mashahidi, na hata kwa upande wa mahakama vile vile kuweza kuangalia, kuweza kujiridhisha kwamba wale mashahidi wanaonekana kama kweli wanasema ukweli na hawasemi ukweli. Sasa katika uamuzi wake wa hivi leo, Mahakama Kuu ya Tanzania, Jaji Elizabeth Mkwizu imeyakataa maombi ya mteja wetu na imesema kwamba hakimu Muhini alikuwa sahihi kabisa. Sasa kwa upande wetu kama wanasheria tuna sababu, tuna vitu ambavyo tunafikiri kwamba haviko sawa na ni hoja ambazo tunatakiwa tushauriane na mteja wetu kuweza kuamua hatua gani ifuatwe, kwa sababu tunaamini kwamba ni msingi imara katika nchi yetu kuwa na haki ya mtu anayewashtaki, mtu anayeshtakiwa vile vile kuweza kuwaona wale ambao wanamshtaki. Na ikumbuke kwamba makosa ya mteja wetu ni makosa ya kutoa hotuba kwa umma na kwa wanachama wa Chadema ambao walikuwa na nia ya ugombea ubunge au nafasi yote katika uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hiyo kama ni mashahidi, kila mtu alisikia hotuba ile ni shahidi. Na kama ni vitisho, basi vitisho hivyo kwamba nani amemtisha mwenzake, ni vigumu sana kuweza kuamini kwamba mimi ningeweza kufahamu kwamba wewe au yule ndiye atakayekuwa shahidi katika kesi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa na ni vema vikawekwa hadharani na vikawekwa mbele ya mahakama iliyoko juu na mahakama nyinginezo hata za kikatiba kuweza kuangalia kwanza ukatiba wa mashtaka haya na mashtaka ambayo yanamkabili mteja wetu, sana sana katika hizo kinga ambazo zinatolewa kuhusiana na kinachoitwa kuwalinda au kuwaficha mashahidi. Tuna sababu za kimsingi sana dhidi ya sheria nzima ile ambayo imepitishwa mwaka ule 2018, na tunaamini kwamba sheria hii ni hatari kwa haki za binadamu na kwa mfumo mzima wa mahakama. Lakini ni mahakama itapata nafasi katika madai ambayo yanastahili kuweza kupitia kwa kina mchakato mzima wa sheria ile iliyopitishwa mwaka 2018, kama sheria ile kama imeshawahi kutajwa na kutangazwa katika tangazo maalum la serikali na tangazo hilo kuweza kuwasilishwa mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchunguzi wetu unatuonyesha kwamba sivyo ambavyo ilifanywa. Kwa hiyo tunatumia sheria. Hii ni sababu nyingine ambayo itakuja mbele ya mahakama zinazokuja, kwamba tunatumia sheria ambayo utumikaji wake unakiuka sheria. Haya yakuwa mbele ya Jaji Mkwizu hivi leo, lakini atakuwa mbele ya mahakama siku za hivi karibuni, na mahakama itaweza kutoa uamuzi wake. Kwa hiyo mpaka sasa hatujapata kibali cha mteja wetu kuhusiana na hatua gani anataka kufanya. Tutashauriana naye kwa sababu hatukuweza kushauriana naye, na mwisho wa siku kuweza kuamua kama anakata rufaa au anaamua kwamba mambo yaishie hapo. Lakini kama sheria ilivyo, kama sio yeye bali mtu mwingine, tutapinga ukatiba wa sheria nzima na mwenendo mzima wa kesi hii, wa sheria nzima ile ya kuficha mashahidi. Asante.
Shukrani. Tumepokea kwa masikitiko uamuzi uliofanyika siku ya leo. Imekuwa sehemu ya siku za giza katika korido za mahakama. Mawakili wetu wamekwishatupa ushauri wa kisheria kuhusu hili jambo, na kwa misingi ya ushauri wao tumewapa kibali kushauriana na Mheshimiwa Lissu ili kuangalia uwezekano wa kuyakatia rufaa maamuzi haya.
Lakini kama tutakata au hatutakata itategemea mashauriano na Mheshimiwa Lissu. Mtafahamu kwamba kesho Mheshimiwa Lissu atakuja tena mahakamani, mahakama ya Kisutu saa 3 asubuhi tarehe 13 siku ya kesho. Kwa hiyo niwaombe wanachadema na wananchi wote, kama ambavyo mmekuja kwa wingi leo, mjitokeze kwa wingi vile vile siku ya kesho mahakama ya Kisutu saa 3 kamili asubuhi. Mapambano lazima yaendelee mahakamani bila kukata tamaa mpaka haki ipatikane. Katika mambo niliyoyasikia leo yamenishangaza sana ni juu ya namna swala hili la kutaka kuficha mashahidi lilivyowasilishwa kwa kiapo, yeye tu peke yake kueleza kwamba ana taarifa kuwa mashahidi hao wanatishwa, bila kusema wanatishwa na wakina nani, bila kusema mashahidi wanaotishwa ni wapi. Moja kwa moja kwa maelezo hayo tu ya polisi, eti sasa mahakama ya chini ya Kisutu na mahakama ya juu nayo mahakama kuu imeamua kuendesha kesi gizani, kesi kifichoni kwa kuficha mashahidi. Mazingira kama haya sisi tunaona kwamba hayawezi kutenda haki, na ndio maana tumeona tushauriane. Mawakili wetu wametushauri na sisi tumeridhia kwamba Mheshimiwa Lissu ashauriwe kwamba tukatie rufaa maamuzi haya. Lakini wakati tukiendelea na mapambano, mwito wangu kwa wanachadema, kukamatwa kwa Mheshimiwa Lissu na kubambikiziwa kesi ya uhaini na kesi hii ya madai ya kusema uongo ni matokeo ya mapambano ambayo tulianzisha pamoja ya no reforms no election. Kwa sababu hiyo naamini Mheshimiwa Lissu akiwa kwenye kuta za magereza, akiwa kwenye korido za mahakama, atapata faraja iwapo nyinyi wote na wengine katikati ya mapambano ya mahakamani mkaendelea na mapambano ya no reforms no election mpaka kieleweke. No reforms, no election. No reforms, no election. No reforms, no election. Asanteni sana, tuendelee na mapambano.